Bwana, kunako habari nyingine tunaambiwa Masau Bwire afunguka Simba walivyompa ofa. Ni ofa gani hiyo? Hebu tuiangalie. Ni kwamba wakati jina la Masau Bwire, ofisa habari wa Ruvu Shooting, likitajwa kuibukia mitaa ya Msimbazi kubeba mikoba ya Haji Manara, kiongozi huyo amefungukia namna mabosi wa Simba walivyompa ofa ili awe ndani ya kikosi hicho. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, lakini pia kama bado hujafanya hivyo, gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, turn on notification. Ni kwamba kwa sasa ofisa habari wa Simba ipo mikononi mwa Ezekiel Kamwaga ambaye anakaimu na aliweka wazi kuwa atasepa hivi karibuni kwa kuwa mchakato wa kumtafuta mbadala wake unaendelea. Akizungumza na Champions, Masau alisema kuwa Simba walimtafuta zamani ili awe kwenye kitengo cha usemaji, lakini alikataa kwa kuwa roho wa Bwana hakumpa ruksa kufanya hivyo. Anasema kuna vitu viwili unaweza kuvichanganya, kwamba mimi pengine nafurahia kwenda kufanya kazi Simba. Kama ningekuwa napenda kufanya hivyo ningefanya kazi siku nyingi sana, kwa sababu Simba waliwahi kunitafuta ili nikafanye kazi pale. Simba waliwahi kunihitaji siku nyingi tena kwa nguvu, lakini bado roho wa Bwana alikuwa hajaniruhusu. Walinitafuta sana, nilikataa. Ilikuwa zama za utawala Aveva Evans na Kaburu Godfrey Nyange. Pengine ningekubali mimi, Manara Haji asingekuwepo pale. Walinitafuta sana kwa kujua kwamba Hassano Othman alikuwa ni rafiki yangu na ana ushawishi kwangu. Basi wakasema amesema nikamsalimie. Wakati huo alikuwa mahabusu, ila lengo likuwa ni kumtumia yeye anishawishi ili niweze kufanya kazi katika klabu hiyo. Nilisimamia msimamo wangu. Sio Simba tu, hata wananchi, yani Yanga walinitafuta nikawaambia kwamba sipo tayari. Hata kipindi cha Charles Mkwasa alipokuwa katibu nilifuatwa, lakini bado roho Bwana hakuniruhusu. Pia Azam FC walinitafuta, nakumbuka walinitafuta mara tatu, na kwa wakati walinifuata uwanja wa Taifa kipindi hicho, kwa sasa ni uwanja wa Mkapa. Niliwashirikisha waandishi wengi ikiwa ni pamoja na marehemu Kashasha, ila nilibaki kuwa na msimamo wangu. Sifurahi kwamba sasa nachukuliwa kwenda kufanya kazi huko, ila furaha yangu ni namna ambavyo watu wananitazama. Sifanyi kazi kwa kufikiria kile kinachokuja, lakini mimi naamini kile ambacho nachokiamini ndani yangu. Ni maneno ambayo amezungumza Masau Bwire, ofisa habari wa Ruvu Shooting. Hii ni Talent Online TV, asante na nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Kwa heri.